Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nipo hapa kwa ajili ya kuwafundisha kujibu essay question. Kuna baadhi ya watu wanafeli, sio kwamba hawawezi, wanaweza ila hawajui vipi wataweza kujibu swali la essay. Kwa mfano, umepewa swali hili hapa. Kwa mfano umeambiwa explain the majority of people believe that all fungi are dangerous for people. Swali kama hili ni la essay question. Utakuta watu wengine wanashusha tu pointi, ndio maana wanakosa maksi zote, kwa sababu swali kama hili linachukua maksi 15 likiwepo section C. Swali kama hili utaangalia kiini cha swali kiko wapi, utagundua kuwa ni hapa kwenye fungi. Utatoa meaning of fungi. Ukimaliza hapo utaunganisha swali, kwa sababu hili linataka importance, utasema the following are the importance of fungi. Utaanza kuacha na paragraph. Swali kama hili usipungue kuandika pointi 6. Utaanza hapa importance ya kwanza fungi, kwa mfano source of food. Source of food utatoa na example mushroom. Utaitetea pointi yako, kwa mfano itamalizia hapa. Utaanza na paragraph nyingine na kuelezea pointi nyingine. Ukimaliza hapo mpaka mwisho wa pointi zako, kama umemalizia hapa, kwa sababu swali kama hili linataka vitu vitatu. Linataka introduction ambayo ndio hiyo utaelezea meaning of fungi and the following are the importance of fungi. Utamalizia na alama kama hizi hapa, halafu utakuja main body. Main body ambayo ndo utashusha pointi zako pamoja na mfano na maelezo. Ukimaliza hapo utamalizia na kitu kinachoitwa conclusion. Katika swali la essay question, ukifuata vitu hivi hapa vitatu, kwa hakika msainishaji atakupa maksi 15. Hasa hapo ukishamalizia na hii hapo main body, utafuatia na conclusion. Wakati ushamaliza zote pointi zako kama 6 ama ngapi, unakuja conclusion. Conclusion unawajulisha watu kuwa sio fungi wote ambao ni hatari kwa maisha ya binadamu, wapo tu baadhi ya fungi. Ukimaliza hapo swali lako limemaliza, unamalizia na conclusion, unaanza introduction, unakuja main body. Main body lazima uache paragraph. Ukija katika conclusion unawajulisha watu kwamba fungi sio wote ambao wenye hasara kwa wanadamu, bali kuna na wanao faida. Ukimaliza hapo swali lako limemaliza na hamna msainishaji yoyote ambaye atakunyima max kwa kujibu hivyo. Asanteni kwa kunisikiliza na usisahau kusubscribe ili upate wewe kuwa wa mwanzo.